Bana, kule Misri kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba,
Yeah. Wataalamu hao.
kumekuwa na kelele nyingi sana mitandaoni kwamba wachezaji wa Simba hawafanyi mazoezi, wanajirusha kwenye maji, wanaogelea. Sasa watu wanasema kwamba mtakapoanza kucheza, mtakapopigwa, msije mkalalamika, maana wachezaji wenu nyinyi wanakula bata tu, wanacheza, wanafurahi kwenye ma swimming pool. Wewe bwana, hii kauli unaizungumziaje bwana Cholo, shabiki wa Simba?
Kwanza nitumie tu neno letu la Waswahili wanasema wahenga, bwana aliyepata kapata. Sisi Mungu ametubariki maisha hayo. Luxury ndio maisha ya Simba Sports Club, iwe yanafungwa, iwe yanashinda, iwe yana njaa na nini, yani wao ni luxury, ni maisha yao. Maisha, na ndio maana unaona kambi iko Misri. Huwezi kukuta kambi ipo Singida pale au ikuta ipo Manyara Karatu. Umeshanielewa? Sisi tuko Misri. Na pale walipo Simba Sports Club manake facilities za kutosha. Hasa kuna swimming, ushakula umeshiba, unataka ufanyeje? Na sisi tunafanya vile kwa rusha roho makusudi. Kwa nini hatuwaposti mazoezi?
Mnarusha zile picha makusudi?
Makusudi kabisa, kwa sababu ilikuwa rahisi sana kuchukua mazoezini mwalimu Fadlu anapofanya, anapompa elimu Mpanzu, anapompasia Majabiri na nini, lakini mtaona Majabiri anavyocheza.
Watu wanasema isije kafikia hatua sasa ikageuka ikawa fimbo kuwachapia nyinyi Simba zile picha.
Sisi kwa nini ndo mara kwanza kufanya? Hayo ni maisha ya football. Hayo ni maisha ya football. Kama wao hawajai kuona, wanatakiwa wajifunze. Sisi tunaona vilabu vikubwa namna wanafanya. Ile ni kambi, wanatakiwa kutoka mazoezini, wanatakiwa refreshment. Lazima wafanye refresh za mwili yao. Una refresh vipi mwili? Ndio unaogelea. Umeona bwana? Unaweza ukaenda sehemu umebarizi tu sehemu kwenye upepo fulani, umetulia. Watu wengine wanapenda music, wanasikiliza music na nini na vitu kama hivyo. Sasa wao kwa sababu wanaiona timu yao iko wapi, sijui Mtwara, sijui iko wapi, wanataka tufanane. Sisi hatuwezi kufanana, sisi Simba Sports Club. Unaelewa bwana? Waache watoto wa enjoy. Ili mradi wakiondoka sasa wakumbuke maisha yale. Kwa sababu kila mtu akiondoka Simba lazima, wewe unaona kuna mchezaji anaondoka Simba anakosa kuikumbuka.
Wachezaji wangu wanaikumbuka Simba.
Kila siku unaona mpaka wanaposti. Yaani ndio maisha ya mpira ndio anataka vile. Mchezaji anatakiwa kufeel yuko kwenye klabu ya mpira. Sio kama vile uko zako Somalia kwenye kambi fulani hivi. Hey, wewe upo kambini hivi, yani kwamba hakuna request kule, ni amri tu. Command, kila kitu command, no. Leo Chance Mfuko maisha yale alikuwa anayajua. Alikuwa hayajui. Mdogo wangu kaenda Simba Sports sasa hivi anaenjoy tu. Akikageuka nyuma anamuona Mediala, akigeuka nyuma anamuona mara akakutana na Mohamed Mo Dewji, tajiri. Alitegemea anakutana naye wapi?